Jina naitwa Didas Katona au alimaarufu Katona Kishona. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuongelea rasmi shindano letu, onyesho letu ambalo linafanyika mwezi wa pili tarehe 12 pale Serena Hotel. Na onyesho hili limekuja kitofauti mwaka huu kwa sababu tumeangalia kuwapa kipaumbele watu wenye ulemavu na pia kukuza vipaji vya wabunifu chipukizi ambao wao walikuwa miongoni mwa watu ambao wanatamani kutimiza ndoto zao kupitia onyesho hili ambalo leo tunaliongelea hapa. Na hapa mbele yangu nikiwa na Mary Fernandez na nikiwa na ndugu yangu Harris, ambaye hawa wote ambao unaona hapo ni wafanyakazi wa kupitia kampuni ya Hugo Domingo ambayo inaandaa onyesho hili. Na Hugo Domingo leo wanathibitisha kwamba wamedhamiria kuonyesha vipaji vya vijana ambao wanatamani kuja kuwa kama wakina Ali Rehmtula, kuwa kama wakina Hadija Mwanamboka, Asia Darwesh, Martin Kalinda na kadhalika. Kwa hiyo tunategemea kufanya onyesho hili hiyo tarehe 12, tukitegemea kuwa na wabunifu, maanake wabunifu wachanga, na pia tunategemea kuwa na models ambao watatuonyesha nguo za hao wabunifu siku hiyo. Na siku hiyo tutakuwa na kiingilio ambacho kimewekwa kwa sababu ya kiingilio kitasupport mambo mengi kama mnavyofahamu, kuandaa onyesho ina gharama na nini. Na tutakuwa na VIP ambayo yenyewe itakuwa tunachukua kwa 100,000 ambao ukilipia mlangoni, lakini ukilipia kabla ya siku hiyo unaweza kulipa 70,000 na unaweza kulipa 30,000 mlangoni, lakini kabla ya siku hiyo unaweza kulipa shilingi 20,000, kwa maana kabla ya kufika mlangoni unaweza kulipa 20,000. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda ndio siku ambayo utajipunguzia mzigo wa kuweza kulipa kiingilio hiko. Kwa hiyo tunapenda kuambia Watanzania kwamba wajitokeze kwa wingi. Shindano la onyesho la Lady in Red linafanyika kwa nia ya kusaidia vipaji. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mdau, tunakukaribisha uweze kuja kusupport vipaji hivi ambavyo tunahitaji viwe msaada baadaye